Wilaya ya Kilolo, kijiji cha Iramba, kata ya Dabaga, kilomita takriban 560 kutoka jijini Dar es Salaam, mkoani Iringa. Shamba Lulu imesafiri kutoka upande wote huo mpaka kufika hapa, na kubwa zaidi kwa kushirikiana na TAHA, taasisi ambayo inajihusisha na masuala mbalimbali ya mboga na matunda, kilimo cha mboga na matunda, na kuwawezesha wakulima kuhusiana na masuala mbalimbali. Utapata nafasi sasa uweze kufahamu mengi ambayo yanafanyika hapa, ambapo TAHA wanafanya nini, mboga na matunda wanafanya nini kuhusiana na wakulima ambao wanawezesha hapa. Upande wangu wa kulia kama unavyoona kuna kitalu, lakini upande wangu wa kushoto pia kuna kitalu. ITV Superbrand Afrika Mashariki imekuleta leo huku ili uweze kufahamu mengi ambayo yanafanyika. Tafadhali twende ili tuweze kuona ni nini ambacho kinafanyika hapa. Tafadhali fuatana nasi ili uweze kufahamu mengi katika Shamba Lulu hapa ITV. Hiki ni kitalu ambacho nilikuonyesha kipo upande wangu wa kulia wakati natambulisha kipindi hiki. Shamba Lulu tayari limeshaingia kwenye kitalu hiki, na kama unavyoona shughuli mbalimbali zinaendelea katika kitalu hiki, na unavyoona hii ni miche ya miparachichi kama nilivyokuambia. TAHA pamoja na Feed the Future ambao ni mboga na matunda wameweza kushirikiana kuweza kuwawezesha watu hawa ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya haya mambo ambayo unaona hapa. Ni matunda namna gani? Utapata nafasi ya kuweza kufahamu mengi kutoka kwa mtaalamu wetu. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Habari za hapa Iramba?
Hapa kuko shwari kabisa.
Hali ya hewa hapa ikoje? Labda unaweza kuambia watazamaji ambao wanatazama sasa.
Hali ya hewa kama unavyoona, bahati nzuri inasadifu mazingira yaliyopo.
Ndio.
Huku kuna hali ya baridi na ni ukanda wa mvua nyingi.
Mvua nyingi.
Miongoni mwa nyanda za juu kusini, mazingira yanayopatikana na mvua nyingi sana ni ukanda huu wa Kilolo.
Kilimo gani ambacho kinalimwa kwa wingi hapa?
Kilimo kinacholimwa kwa wingi hapa, kwa upande wa vyakula kuna viazi, kuna njegere, kuna kabeji, mahindi pia yanalimwa huku pamoja na mazao mengine, lakini kuna kilimo cha mbao na sasa hivi kilimo kinachokuja kwa kasi sana kuvipiku vingine ni kilimo cha parachichi.
Parachichi.
Na
Na ndipo tuko hapa mtazamaji, kama ambavyo umesikia, hayo ndio mazao, sio unakula tu Dar es Salaam, lakini yanatoka kwa wingi katika eneo hili. Lakini tukiwa ndani ya kitalu hiki, ni naona kuna miche hapa imetapakaa. Hii ni miche ya namna gani? Tafadhali unaweza ukatuambia?
miche inayoonekana hapa ni miche ya parachichi, na miche hii iko katika hatua tofauti tofauti.
Katika hatua tofauti tofauti.
Ipo katika hatua tofauti tofauti kwa sababu tunaiandaa kulingana na uhitaji wa soko, ndio maana ina ulazima wa kuwa na hatua tofauti tofauti, hatua tofauti tofauti kama ambavyo nitaelezea.
Hebu tusogea kwenye mti hapo niweze kuona. Ndio.
Na
Hebu naomba niambie katika hatua uandaaji wa miche yenyewe upoje? Kwanza parachichi ni zao la namna gani?
parachichi ni zao la pekee ukilinganisha na mazao mengine. Kwanza ni tunda, na kwa jina la asili inaitwa Persea americana.
Persea americana.
Americana. Zao hili upekee wake ni huu: unaweza ukalitumia kama tunda, unaweza ukalitumia kama chakula, unaweza ukalitumia kama mboga. Na tofauti na matunda mengine kwenye masuala ya kemia ya chakula, parachichi linaingia kwenye kila aina ya chakula. Unaweza ukala kwa kutumia parachichi na isilete shida yoyote.
Wengine naona wanakula hata ugali na parachichi fresh.
Lakini pia hata ugali, hata wali, hata uchanganye na mboga za majani.
Ndio.
Kuna matunda mengine ukichanganya na mboga za majani unaenda kutengeneza ukorofi, ugomvi tumboni.
Shughuli inakukuta.
Lakini kwa parachichi linafiti kote, alafu ni miongoni mwa matunda machache ambayo yana viinilishe vingi sana ukilinganisha na matunda mengine.
Hali ya hewa. Tafadhali mimi napenda tutembee kwa sababu tuko shambani na kwenye sehemu ya vitalu hivi.
Naam.
Hebu pita pale uweze kuniambia hali ya hewa inayokubali matunda haya, hali ya hewa ya namna gani?
Naam.
Parachichi watu wanaona Dar es Salaam, watu wanafurahia sana.
Naam, parachichi inastawi katika hali ya hewa ya aina zote, lakini sehemu ambapo utapata parachichi bora kabisa ni ukanda wa baridi na mvua nyingi. Ndio maeneo ambapo utapata parachichi bora, na kwa mtu anayefanya kilimo cha biashara Hatumshauri alime mazingira tofauti na hayo, na ndio maana kwa Tanzania sehemu ambapo unakuta imeanza kulimwa sana ni Njombe na Rungwe. Sasa hivi na wilaya yetu hii ya Kilolo inakuja juu sana.
Nimeona Kilimanjaro pia, Arusha, Moshi, maparachichi pia yanakubali.
Naam, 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 yanakubali.
Na tunapoangalia, nikichukua mche wangu hapa huu hapa ambao umetayarishwa hapa, nikaenda kupanda Dar es Salaam, naweza nikapata matokeo mazuri, kwa sababu nimeangalia, nimetamani nikaangalia kwenye kashamba kangu pale, na mimi nikaweke kamche hata miwili mitatu.
Ukienda kupanda katika mkoa wa Dar es Salaam yataota na utavuna, lakini tofauti yake ni hii: yanayotoka ukanda wa maji mengi na baridi yanakuwa na mafuta mengi, tofauti na ya ukanda wa kule. Lakini pia kinachokuja kutofautiana tena, kwa mfano ukichukua hii mbegu inayotumika sana kibiashara hasi, ukichukua tunda la huku na tunda la Dar es Salaam, hata rangi unakuta ni tofauti. Kwa hiyo unagundua wa ukanda wa joto uwezekano wake wa soko unashuka tofauti na aliyepanda kwenye mazingira kama haya.
Tutapata nafasi kuweza kwamba inatoa na mafuta mengi namna gani. Tutapata maelezo baadaye tuweze kuona kwenye mambo ya lishe na nini linaweza likawa lina shida hiyo kuhusiana na mafuta na nini, kwa sababu ugomvi mkubwa wa watu sasa hivi wanasema kupunguza mafuta na nini. Kitalu hiki kina ukubwa gani? Tafadhali unaweza kuniambia mnachotayarisha kina ukubwa wa namna gani? Tutaka eneo hili lote ambalo tunaliona hapa,
Eneo ambalo tunaandaa hichi kitalu kwa awamu tuliofikia sasa hivi lina ukubwa upatao robo eka.
robo eka.
Naam.
Mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, bado tupo hapa katika kijiji cha Iramba, katika kata ya Dabaga katika wilaya ya Kilolo hapa mkoani Iringa, na kubwa zaidi tupo katika kitalu hiki cha kutayarisha miche ya miparachichi, na kama ambavyo nimekuambia hapo awali katika utangulizi wa kipindi hiki, tunashirikiana na TAHA, taasisi ambayo inajihusisha na kuwawezesha wakulima ambao unaona hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ya mboga mboga na matunda, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa kabisa nao wanashirikiana na Feed the Future Tanzania, mboga na matunda. Kwa hiyo nafasi kubwa kabisa ambayo utaipata hapa ni kuweza kuangalia yale ambayo yanafanywa hapa, na moja kwa moja tunapenda kuweza kufahamu sasa utaratibu ambao mnautumia katika kuandaa hizi mbegu, ili mtu ambaye anatazama hivi sasa aweze kupata teknolojia rahisi. Tafadhali sana uweze kutuambia tunafanya fanya nini hapa ili mambo mengine yaweze kuendelea. Na usijali kwa sababu shughuli huku bado zinaendelea. Tumekuja shambani na haya mengi tunaweza kuyaona. Tafadhali naomba hebu uweze kutuambia. Ndio. Na mimi ngoja niwe na ya kwangu hapa.
Kwa kielelezo rahisi kabisa, unaweza ukachukua mbegu. Uandaaji wa miche hii ni mchakato.
Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa tunaagiza mbegu. Tunaagiza mbegu ambazo tunazichukua kutoka sehemu mbalimbali. Kulingana na wingi wa mbegu tunazohitaji, tunaagiza Mbeya, wakati fulani tunaagiza Arusha, zikiwa zinapatikana tunachukua hata hapa Iringa.
Ndio.
Hizi mbegu zikishafika hapa, hatua inayofuata tunabagua. Kuna zile ambazo ni nzima zinafaa kupanda na kuna zile ambazo hazifai kupanda.
Kama ambayo inafanya kupanda inakutakiwa iweje?
Sasa kwa ambayo inafaa kupanda ni mbegu ambayo inapaswa iwe nzima kama hii unavyoiona hapa.
Nzima, mtu atajuaje sasa ni nzima?
Kuna nyingine ukiangalia kwa mfano, hebu nichukue mbegu mojawapo hapa. Hii mbegu niliyokupa, hii mbegu ni nzima, hata mimi ninayo nyingine hapa ni nzima. Unagunduaje kama ni nzima?
Pita hapo tafadhali tu.
Kwanza unaangalia muonekano huu wa nje, inaonekana haina shida yoyote. Lakini kingine unaangalia hapa katikati. Mbegu ya parachichi kawaida imekutana, iko pande mbili. Hapa katikati panatakiwa pawe pameshikamana. Ikiwa imeshaachana tu haifai kuweza kupanda.
Ndio kama hivi. Kishaachana tu basi.
Ikishaachana haifai kupanda. Lakini pili, unaangalia hapa katikati kuna mbegu nyingine zinakuwa zimeshatengeneza fungus au ukungu au uozo, hazifai kupanda.
Ndio.
Kwa mfano hii, si unaiona hii inavyoonekana? Hii haifai, hii imeshakufa. Kwa hiyo tukishatoa sokoni, hatua ya kwanza tunazisafisha. Tukishasafisha tunabagua zile ambazo ni nzima, tunazichukua tayari kwa kupanda. Na tukishamaliza hatua hiyo sasa tuna hivi viriba ambavyo tunaviandaa. Vipo viriba maalumu vya saizi tofauti tofauti, lakini hivi tunavyovitumia sana sana nchi 6, hata nchi 8 vinaweza vikatumika, lakini kwa parachichi nchi 6 ndio recommended kitaalamu.
Na ninavyoona tayari ukisha kabla hatujaanza namna ya kusimika mbegu hapo.
Naam.
Kwa kawaida parachichi haya ambayo tunaona yanakuja tunakula Dar es Salaam wapi, huwa tunaona mbegu zake wakati mwingine ya ndani inakuwa kubwa, lakini hivi vidogo sana.
Na
Kwa nini?
sasa kuna aina tofauti tofauti za parachichi, lakini aina kubwa nne ambazo ni maarufu.
Ndio.
Aina ya kwanza ni maparachichi ya X Ikulu, ambayo yale unaona yanakuwa makubwa, yanakuwa makubwa sana, inaitwa X Ikulu.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna aina nyingine ambayo inaitwa Waiso, kuna aina nyingine inaitwa Hasi na kuna aina nyingine inaitwa Fuete.
Yote hapa yapo hapo kwenye vitalu vyenu hivi.
Yote tunazo hizo mbegu tofauti tofauti. Sasa yale ambayo unakuta yana mbegu kubwa mara nyingi ni parachichi zile za X Ikulu.
X Ikulu. Na hii
Na hizi nyingine, kwa hii Hasi unakuta ina vimbegu vidogo.
ndio mbegu za muda mfupi hizi.
Ndio sasa mbegu kama mbegu yenyewe sio muda mfupi, lakini ninapokuelezea mchakato wa kuandaa utaelewa kwamba ni kwa vipi sasa inakuja kuwa inazaa baada ya muda mfupi.
Ndio. Haya, niambie tunafanyaje hapa kwenye kuzaa?
Sasa
Tuweze kusogea, kuna nani naona viriba vingi tu hapo.
tukishachagua mbegu, hatua inayofuata, kwa sababu huku imeshafanyika, naomba tusogee hapo ili mtazamaji aweze kuona.
Ndio. Huku niruke hapo.
Unaweza ukaruka hapa kama unaweza ukafanya zoezi.
Niko vizuri sana kwenye mazoezi, hakina shaka.
Maana wewe umeshazoea lami kule Dar es Salaam. Sasa tuna hivi viriba kama nilivyosema, hiki ni cha saizi ya inchi 6.
Mtazamaji, hiki ni kiriba. Tumeambiwa kiriba ndio vile unaona vikaratasi ambavyo huwa vinawekwa udongo ndani yake, lakini mwisho wa siku inasimikwa mbegu hapo na mambo mengine yanaendelea. Kama unavyoona huku ndani kuna uwazi. Hebu naomba kuambia utayarishaji kwanza wa kiriba, unakitayarisha tayarisha vipi?
Viriba hivi vipo vya aina tofauti.
Ndio.
Kuna hivi ambavyo tunanunua vilishakatwa na kufungwa chini, lakini kuna wakati vinakuwa adimu, tunanunua hivi vya kwenye rola kama unavyoliona hapo, kulingana na kilo tunazohitaji.
Ndio. Sasa hiki unafanyaje?
Ikishafika hapa, hiki tunakifunga. Kuna ubao maalum ambao tunafunga. Tunapokata tunakata na kisu cha moto.
Unajuaje size kuhusiana na size?
Saizi huwa tunapima.
Inatakiwa iwe na urefu gani?
Tunapima, inatakiwa iwe na urefu wa inchi 6.
Sawa. Sawa.
Inatakiwa iwe. Kwa hiyo kile kibao tunakata kina urefu huo, alafu tunairoll, tunaifunga kwenye kile kibao.
Ndio. Ndio.
Tukishamaliza upande mmoja tunakata na kisu cha moto.
Ndio.
Kwa hiyo ikishatoka kinakuwa tayari upande mmoja kimefunga hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tukishakata upande mmoja tukakifungua, ina maana kinakuwa ni kirefu inchi 12.
Sawa.
Hapa katikati sasa tunakata na mkasi. Kwa hiyo kinatoka upande huu na huu kinakuwa tayari kimeshachomelewa katikati.
Na upande uko. Kuna wengine naona chini, juu kuko wazi na chini kuko wazi. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa kawaida hiki tunachokikata
Ndio, kata.
kinakuwa wazi pande zote,
Na wengine wanajaza udongo huku chini kunakuwa kuko wazi.
kunakuwa wazi. Lakini kwa nini sisi ni lazima tuzibe kwanza huku chini?
Ndio.
Tunaziba kwa sababu kubwa ifuatavyo: kuzuia magonjwa ni jambo la kwanza.
Ndio.
Sababu ya pili, kutunza maji. Unapomwagilia maji yasipitilize yote. Sababu ya tatu, huu mche unapoutoa, watu wengi wanalalamika akienda kupanda shambani. Tumekutana na wateja wengi, anasema mimi nilipanda ikafa yote. Kwa nini? Waandaaji wengi wanaandaa hivi kikiwa wazi chini.
Wazi.
Parachichi inavyokuwa mzizi unaenda chini. Kwa hiyo wakati wa kuvuna wapo wanaolazimisha wanang'oa, ukipeleka kwenye shambani inaenda kunyauka.
Na mtazamaji, na moja kwa moja tulichokuwa tunakizungumza hapa kuhusiana na hiki kiriba na namna ya kujaza udongo ndio ambacho kinafanyika hapa kwa mama na dada hapa pamoja na kijana pale, wanaendelea na shughuli ya kujaza udongo. Tafadhali labda ungetupa maelezo kuhusiana na kitu ambacho kinatokea hapa sasa.
Baada ya kuweza kuandaa mbegu, kitu kinachofuata tunakuja kuweka kwenye kitalu.
Ndio. Ndio kama naomba
Sasa wapo tuna watu maalum ambao wanajaza udongo kwenye hivi viriba. Akishajaza anafukia hii mbegu.
ndio.
Inatakiwa ifukiwe ikiwa upande wa juu.
Ndio.
Na namna ya kuipanda hii mbegu, huu upande ambao haujachongoka ni kitako, na huu uliochongoka ndio unatakiwa uweze kugeukia juu.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoweka kwenye kitalu hivi, kwenye kiriba, unaugeuzia chini, upande uliochongoka unageukia juu. Baada ya hapo, naomba hiyo Baada ya hapo unaifukia namna hii, ukiwa umejaza udongo, mbegu yako iko hapa, unajaza udongo juu. Mbegu isionekane juu, iwe juu juu ila isionekane, maana ikionekana jua linapiga inakufa, haiwezi kazaa.
Lakini iwe juu juu pia. Baada ya muda gani inaanza kuchomoza?
Ukishaiweka kwenye hichi kiriba, kwa kawaida ni baada ya mwezi, kuanzia mwezi.
Teknolojia hii umetueleza vizuri sana. Teknolojia hii mmeipata wapi?
Teknolojia hii tulikuwa tunaona wengine wanafanya, tukasema hem tujaribu kienyeji, lakini walikuja kututia nguvu sana baada ya watu wa Feed the Future mboga na matunda kuweza kututembelea, ndio wakatupa training sasa ya kitaalamu. Kwa hiyo tukatoka kule padogo tulipoanzia na tumefika hapa kwa hisani yao, na vitu vingine vingi wametuwezesha wao.
Kwa kawaida ukiacha hii, nimeona kuna baadhi ya vitalu katika kutazama tazama, kwa sababu nilifanya program ya embe, niliona jinsi ambavyo wanapandikiza kitalu. Unapandikiza nani ingine ili uweze kupata mbegu hizi ya muda mfupi.
Naam.
Je, haya tunayoyaona hapa, parachichi haya ni ya muda mfupi, ya muda mrefu? Tafadhali.
Haya maparachichi unayoyaona ni kuchomolee hii.
Ndio.
Hii ni parachichi la kienyeji ambalo tumekwisha kupanda.
Twende kule.
Tumekwisha kupanda hii mbegu ikaota.
Umeniambia ni mti wa kienyeji kabisa bwana.
Huu ni wa kienyeji baada ya hii mbegu kuweza kuota. Kwa maana kwamba ukiupanda huu utegemee kuanza kuvuna maparachichi baada ya miaka 10.
10.
Miaka 10 kwenda mbele, huu peke yake.
Huu peke yake.
Sasa tunachofanya, kwa sababu ni kilimo cha kibiashara, tunaubadilisha uweze kuwa katika mfumo ambao unaweza ukazaa haraka, kwa maana ya kwamba kuanzia miaka 2.5 mpaka 3 kulingana na namna unavyohudumiwa. Kwa hiyo tunachokifanya, tuna vikonyo ambavyo tunaagiza, tunabadilisha kutoka kwenye huu wa kienyeji kuja kwenye huu.
Ndio.
Wengi wanasema ni mparachichi wa hybrid, lakini kimsingi nao ni wa kienyeji.
Ndio.
Tunachofanya ni nini? Tunachukua mbegu tunayoihitaji ya mparachichi ambao umekomaa na umekuwa ukizaa zaidi ya miaka 5. Kuna namna ambavyo tunakata hivi vikonyo vya juu. Sasa watu wa mboga na matunda, Feed the Future mboga na matunda, walituunganisha na wataalamu wanaofanya hii biashara kwa muda mrefu. Kwa hiyo vikonyo huwa vinatoka Rungwe na wakati fulani vinatoka Njombe. Na tuna timu ya wataalamu kabisa ambao wanakuja kufanya. Wengi wanaita ni parachichi za budding, lakini hii ni grafting.
Ndio.
Kwa hiyo tukishafanya grafting, kwa sababu hichi kikonyo kinatoka kwenye mti ambao ulianza kuzaa muda mrefu, kinapofika tu kipindi cha kutoa matawi na kutoa maua, utakuta kinatoa maua. Kwa hiyo baada ya kufanya grafting hivi, inachofuata tunapanga kwenye kitalu hivi. Tunapanga katika namna ambayo vinatakiwa viwe jirani, na tunapomwagilia vyote vipate maji na vyote vipate mwanga wa jua.
Mnamwagilia kwa muda gani? Nimeona ndugu zangu hao wanamwagilia hapa.
Tukishafanya hivi, tuna kipindi kisichopungua wiki 3 mpaka mwezi kumwagilia mpaka ifikie hatua ya kuanza kutoa majani.
Kwa mfano tuonyeshe hapa.
Sasa ikishafikia hatua hiyo, katika hizo wiki 3 ilikuwa kama hii.
Hii ina maana ilikuwa kama hii. Na ndio maana bado hii plastiki yake bado iko hapa.
Katika hizo wiki 3 tunachofanya ni kuhakikisha huku chini hakichipui kikonyo kingine chochote, ili chakula kinachotoka huku kije kulisha huu mmea wetu ambao tumeweka kikonyo tunaotaka.
Ndio. Sasa hatua gani inaenda shamba sasa kwenda kupandwa, kusimikwa?
Sasa ikishafikia hatua, si unauona kwa mfano huu umefikia hatua ya kuweza kufaa, kuweza kupeleka shamba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kulingana na mteja anavyohitaji, tunamuunganisha na mashamba. Tuna timu ya wataalamu wa kuweza kwenda kuchimba mashimo. Mashimo yake yanachimbwa kitaalamu. Linatakiwa liwe na urefu wa mita 1, upana mita 1 na kimo mita 1.
Kwa hiyo huu mti uko tayari kwenda kupandwa, mche uko tayari kwenda kupandwa. Na hapa ipo tayari naona mmoja tu.
Huu mti uko tayari kupanda, tunayo mingi. Hapa tumeandaa bustani ya miche zaidi ya 50,000 kwa sababu watu wanakuja kuwekeza sana huko.
Hapa kote. Na inavyokuwa mpaka ije uzae, kwa sababu mparachichi kwenye maeneo mengine nimeenda Kilimanjaro nilikuta mti mrefu yale kule yanaangulia, ni mti mkubwa. Je, haya yanaenda yanakuwa kwa kimo gani?
Nikuonyeshe mti ambao tumeupanda mwaka jana. Baada ya kutoka kwenye hatua hii, hii miti tumeipanda, huu mti una mwaka, unaelekea mwaka na nusu. Lakini unauona jinsi ulivyo.
Na ukianza kuzaa hapa baada ya muda gani?
Ni miaka 2.5 kwa unaohudumiwa vizuri kama huu.
Na utakuwa urefu wake
Urefu wake unaweza ukakua kama mparachichi mwingine wowote unaofahamu, lakini unaweza ukaucontrol.
Ukanizidi mimi.
Unapokuwa shambani, tukishapanda baada ya shimo lile kuchimbwa kwa vipimo nilivyokueleza na kuwekwa mbolea, kama sio mbolea, kuna namna ambayo tunatengeneza samadi hapo. Hatua inayofuata ni kuendelea kuhudumia. Sasa huduma inayohitaji mparachichi, unahitaji maji ya kutosha. Mparachichi unahitaji kuendelea kupata mbolea na ufuatilie kama kuna ugonjwa wowote, unapiga dawa.
Kwa hiyo unaweza ukakua tu kidogo hapa ukazaa na matunda yakawa chini chini tu kama ile miembe ya kisasa.
Naam, vizuri, tunao sample huko pale ambao tayari umeanza kuzaa.
Vizuri kabisa. Ndio. Na wewe mnafanya hii shughuli kwa namna gani? Labda uko peke yako, ili zote unalimiliki wewe, ama mnafanya kazi kwa mtindo gani?
Hapana, tupo kikundi na hichi kikundi tupo vijana kama mimi na wengine wadogo kidogo kwangu, alafu wapo na akina mama.
Umesoma masuala ya kilimo?
Mimi sijasoma, mimi nimesomea masuala ya uandishi wa habari.
Mwenzetu bwana.
Naam.
Safi sana. Ikawaje ukatukimbia?
Ni katika kutafuta.
Ndio.
Unajua popote unapoona pana riziki basi unatulia hapo.
Kwa hiyo sasa hivi unaona uandishi haulipi tena, inalipa mambo haya.
Ninaufanya kidogo part time, lakini full time nipo huku.
Ndio. Mambo yako huko. Na kwa hiyo lakini unaweza ukafanya ukatuambia hata mimi naweza nikalima pia na nikaendelea na mambo mengine.
Naam.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, kikundi hiki ni cha vijana na kina mama. Na tutazungumza na kina mama ili uweze kujua wana wao na ni nini ambacho wanakifanya katika kikundi hiki. Lakini wito wako kwa vijana tafadhali.
Wito wangu kwa vijana, wasidhani kwamba maisha yako kwenye ajira tu na kwa wasomi. Unaweza ukajiajiri. Mimi baada ya kuweza kumaliza chuo kikuu, nilifundisha kozi za wanahabari, journalism miaka miwili. Baadaye baada ya kugundua hii project na kuweza kupata semina za kutosha, nikaona ni bora niache kazi, niendelee huku huku porini. Kwa hiyo maisha huku naona yako vizuri, ninawakaribisha vijana waje shambani.
Nakushukuru sana. Tutakuja.
Huku kumenoga.
Asante sana. Kumenoga huku, mambo ni mazuri sana. Na mtazamaji, huu mche tayari upo tayari kabisa kwa ajili ya kwenda shamba, kama ambavyo tumepata maelezo kutoka kwa mtaalamu wetu, na ametuambia kabisa kwa vijana ambao unaona ni mwandishi wa habari na muda mwingi unaona nafanya kazi yake ya uandishi kwa mwalimu anafundisha, lakini sasa hivi amejikita kwenye kilimo na mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na ajira kwenye kilimo, naamini kwa namna moja ama nyingine utakuwa umeyafahamu. Na kikundi chao ametuambia kipo vijana pamoja na kina mama. Na wakina mama tunaona hapa shamba yuko na hesabu wako wanne tayari hapa. Na mmoja ambaye nitazungumza naye ni mama. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana sana sana.
Asante.
Habari za huku?
Nzuri.
Mnatunyima nini Iringa hapa?
Sisi tunawanyima shughuli mbalimbali tu hapa kama mnavyoona.
Ndio. Sasa naomba uweze kutuambia nyinyi katika kitalu hiki wakina mama shughuli yenu kubwa ni nini? Kwa sababu tumeshaelezwa hapa na kijana.
Sisi akina mama hapa tunajishughulisha na shughuli kubwa ya ujazaji udongo, kupanda mapeke, kusafisha bustani na wakati fulani tunashiriki kufanya grafting.
Kwa hiyo mmeungana na vijana, yani kwamba mpo pamoja na vijana pamoja na nyinyi akina mama. Akina mama mko wangapi kwenye kikundi chenu hiki?
Akina mama tuko 7 katika hiki kikundi na tunashirikiana na akina mama watu wazima na mabinti kama unavyoona, lakini pia na walemavu tunao humu kama unavyomuona yule mama anatambaa, hawezi kutembea, lakini ana uwezo wa kujaza viriba na tukafanya naye kazi kwa furaha, kwa hiyo anajisikia vizuri.
Ndio. Ndio. Mnafaidika nini na mradi huu?
Katika huu mradi tunafaidika kwa sababu huu mradi umeanza hivi karibuni, huu ni mwaka wa pili, lakini tunayo mashamba tayari ya maparachichi.
Hii miche mnaifanyia nini sasa hapa? Kuna biashara yoyote ama kwa ajili ya kupanda kwenye shamba lenu tu?
Hapana, sasa hivi tunauza na kwa watu wengine, wanajamii wanaotuzunguka na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali wameshaanza kuifahamu bustani yetu kupitia watu wa mboga mboga na matunda, wanafika kuchukua miche katika bustani hii.
Na mche mmoja kama huu ambao uko tayari ni kiasi gani?
Huu mche ambao uko tayari tunauza shilingi 5,000.
5,000.
Ndio.
Na pesa zinazopatikana mnafanyia nini? Hapo hapo imekuja 5,000 leo kwako, unaitia mfukoni, nani naye akija anaitia mfukoni, au mnafanya utaratibu gani?
Tunaboresha bustani pia na mapato yanayosalia tunagawana katika kikundi.
Na tunajishughulisha pia wanakikundi kuweza kutafuta mashamba sehemu mbalimbali ili tunapopata wateja wetu. Kwa mfano wewe mtangazaji ukitaka kupanda maparachichi, sisi tunakuonyesha shamba bora ambalo unaweza kupanda maparachichi.
Ndio. Nikuulize tena jina, mama nani?
Mimi naitwa Tumaini Kikoti.
Tumaini Kikoti.
Yeah.
Hapa Kilolo, Iramba.
Iramba. Niko kata ya Dabaga katika wilaya ya Kilolo.
Nakushukuru sana. Karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana. Asante sana.
Na imani nitaondoka na miche miwili mitatu hapa.
Lazima angalau mmoja ili ukakuwekee kumbukumbu.
Naam, asante sana mtazamaji wa ITV, Mama Kikoti pamoja na wenzake, umesikia jinsi ambavyo wanafaidika kina mama hawa, lakini pia kijana ameweza kumsikia, ametueleza teknolojia ile na hata yeye yale ambayo tumeelezwa na kijana ambaye ulimuona katika sehemu yetu ya kwanza, naye maelezo haya ni mtaalam pia, yangetoka hapa ni sawa sawa pia, kwa sababu ni kikundi kimoja na yote yanafanyika katika shamba hili. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekutaarifu kwamba tutazungumza na wataalamu wetu, watu ambao wanawezesha vijana hawa na kina mama hawa katika mradi huu, lakini moja kwa moja tuko hapa na Imelda Nguma.
Yep.
Karibu sana Imelda, mambo vipi?
Asante sana Mwaipaya. Shukrani sana.
Tutembee tu, haina tatizo.
Nashukuru.
Tunatembea tunatia story tu hapa. Hebu naomba niambie Imelda,
Naam.
wewe mnawawezesha vipi hawa vijana, na pengine Imelda, wewe ni nani hasa kwa mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa?
Nashukuru. Ni afisa lishe na uhusishaji wa jamii katika mradi wa Feed the Future Tanzania, mboga na matunda. Na katika mradi huu, lengo la mradi ni kuhakikisha kwamba tunawainua vijana na kina mama, 60% kwa kina mama, lakini vijana kwa 30%. Moja kwa moja au vikundi vya kina mama, tunaangalia ile hali kwamba mradi leo hii, kesho na kesho kutwa ukiondoka, ina maana kikundi kitajiendeleza. Kwa hiyo mradi hauwapi kila kitu. Tunasema tunagawana. Mradi unaweza ukawachangia vile vitu ambavyo ni vya gharama ya kubwa ambavyo wao hawawezi kununua. Lakini mara nyingi vitu kama pembejeo za kilimo kama makokwa na vitu vingine vidogo vidogo kama vitendea kazi mara nyingi ni mali ya kikundi.
Mnashirikiana vipi na TAHA?
TAHA moja kwa moja wanafanya tafiti kwenye sekta nzima hii ya kilimo cha mboga na matunda. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya hizi tafiti mbalimbali, sisi kama Mboga na Matunda na TAHA tunaingia moja kwa moja kwenye swala zima la kukuza hizi biashara za hasa kwenye upande wa kilimo cha mboga na matunda. Kwa hiyo TAHA na sisi Mboga na Matunda, kama nilivyosema hapo awali, ukiacha mbali hizi tafiti, TAHA wanakuwa tunasema wana promote au wanakuza sekta hii ya kilimo cha mboga na matunda. Kwa hiyo sisi wadau tunaofanya kazi kwenye sekta kama hii tunawategemea TAHA kutupa mrejesho mbalimbali kutokana na tafiti wanazozifanya, lakini pia uhitaji wa soko zima la uzalishaji wa mboga na matunda.
Kwa nini avocado? Kwa nini parachichi? Mmewezesha kwenye parachichi?
Asante Mwaipaya. Tukija moja kwa moja kwenye swala zima la lishe, parachichi ni mojawapo ya matunda ambayo yana viinilishe vingi na vyenye umuhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Na ndio maana tunahamasisha kwamba wanapokuwa wanazalisha matunda kama haya, wasiwe wanazalisha kwa ajili ya kuuza tu, lakini waweze kulima, waweze kupanda kwenye maeneo yao nyumbani, lakini waweze kula na sio kuuza moja kwa moja. Viinilishe vingi vya muhimu kama virutubishi, kambalishe, pamoja na mafuta ambayo mwili unayahitaji ambayo ni mafuta salama, yanapatikana katika zao zima la parachichi.
Unawaambia nini watazamaji kuhusiana na faida sasa ya tunda hili?
Moja kwa moja Mwaipaya, mimi nashauri wa ndugu zangu watazamaji kwamba matunda wengi wetu tumekuwa hatutumii mpaka tupate labda ushauri wa kidaktari. Lakini kwa sababu parachichi ni mojawapo ya tunda muhimu lenye virutubishi vya msingi, ni vyema tungekuwa tunalitumia katika kila mlo tunaokula. Na haijalishi ni mtoto wala ni mtu mzima, watu wote wanaweza kula parachichi.
Shukran sana Imelda, kila laheri na hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Asante sana Mwaipaya, nashukuru sana. Asante sana. Tunashukuru.
Na mtazamaji wa ITV popote pale ulipo nchini Tanzania, mpaka hapo ndio tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Shamba Lulu siku hii ya leo, kwa ushirikiano mkubwa kabisa na TAHA ambao tumetoka nao moja kwa moja kilomita takriban 560 kutoka jijini Dar es Salaam na tukafika hapa katika kijiji cha Iramba, kata ya Dabaga katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, katika kitalu hiki uweze kuangalia masuala mbalimbali, na leo tulikuwa tunaangalia kuhusiana na zao hili la parachichi. Asante sana kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya mpiga picha wangu siku hii ya leo Daudi Pangaya, Vive Donald Tenga mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Abdallah Mwaipaya na kuaga moja kwa moja kutoka Shamba Lulu hapa Iringa.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.